Ndio umepewa elimu ya kutosha, usianze sasa kuwapiga chini wale ambao unaona hawajalingana na wewe. Utapoteza wachumba wengi sana, na huenda ushawapoteza. Jioni ya leo ukatafakari, ni nani ulimkanyagia kwa sababu tu umeona elimu yake iko chini? Ni nani ulimkanyagia kwa kuona tu hana pesa ya kutosha? Nataka nikwambie, ukikaa kwenye nafasi, mama, ukitambua nafasi yako, wewe msichana ukitambua nafasi yako ukakaa, hata ukipewa na mwanaume ambaye hana elimu, utaishi naye kwa hekima. Pesa yako atakusaidia, mtaimultiply. Lakini usiposhirikiana naye, pesa yako itabaki hapa. Kama Mungu alitarajia akikuunganisha na mwenzio iende huku iongezeke, utaendelea kuwa na kiwango hiki hiki cha mafanikio kwa sababu tu umekataa kukaa chini ya huyu kiongozi. Wangapi walikuwepo juzi? Wanyoshe mkono. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kumbe wote mlikuwepo. Mmeona ambavyo tumejifunza nafasi, jinsi nafasi ilivyo muhimu kukaa kwenye nafasi. Kwa hiyo unakuta kwa sababu una elimu kubwa, una fedha za kutosha, una kiburi, hauko tayari kushauriwa na yeyote. Najua nyinyi mnafahamu mifano ya wamama. Nyie hamna hapa kama huyo. Wako wamama ofisini ni shida. Mwambie mwenzio ni shida. Kama mama huko huko unaangalia kupitia YouTube na wewe unawakanyagia wanaume waliokuzunguka, ni shida. Hauwezi kuwa salama. Kuna kiwango ambacho Mungu alitaka akufikishe, hautakifikia. Mimi sisemi kwamba mama asiwe rais, ninafurahia mama yetu Samia kuwa rais. Lakini mama Samia rais anawatumia, Rais Samia anawatumia wanaume waliomzunguka kufanya mambo yaende kama viongozi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Piga picha ya ofisi ambayo ina wanaume watupu. Dada Marcia alisema uwaweke wanaume peke yao, uwaweke wanawake peke yao. Wanaume peke yao utawakuta wako disorganized, kitu cha muda mfupi watafanya masaa kibao. Ukitaka kujua hiyo, nenda benki ukute tellers ni wanaume watupu. Sijui mimi naonaga peke yangu. Mwanaume anayesikiliza na ni benka anisamee tu. Lakini kwa kweli huwa mimi nahisi kama naona wako slow. Lakini ukichanganya na wanawake utakuta kuna mambo yanaenda. Wanaume wanataka kwenda kwa makini. Yaani kitu anatumia muda mrefu kukitafakari kabla hajakifanya. Sisi tuko pa pa pa. Haya, waweke wanawake hapo peke yao pia. Katika pointi moja story 20 100 zimeshazungumzwa kuhusu fulani kafanya. Ya wale ambao hawaamini kama kuna mwanaume anaweza kufanya kitu au hata mtu mwenzake. Kama uko katika hiyo hali, leo ni nafasi ya kutazama na kuweza kujitoa kwenye hicho kikwazo ili Mungu akutumie ipasavyo. Amina. Jambo lingine linalozuia kukaa kwenye nafasi sisi wanawake ambao Mungu alitupenda sana ni teknolojia na utandawazi. Teknolojia inarahisisha kazi, eh? Kama teknolojia ya mawasiliano ndio imetusaidia kabisa, eh? Sayansi na teknolojia vimetusaidia vitu vingi sana. Leo hii kuna vitu tusingeweza kufikiria vinatokea, sio? Unaweza akawa mgonjwa yuko hapa, anayemfanyia operation yuko mbali kabisa huko Marekani kwa sababu ya teknolojia, sio? Imeturahisishia vitu vingi sana mpaka vingine imetusaidia kuhama kwenye nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wa dada hapa anaona hana sababu ya kujifunza kupikia mkaa, sijui mafiga, kuni. Hata tukitoa mifano hiyo ya kwamba kuni zikikaa pamoja zinatengeneza kitu, hata hujui kwa sababu hutaki hata kugusa huo moshi. Lakini kumbe ni kitu ambacho ukijikuta mmetupwa mahali vita imetokea, utahitaji, kwa sababu kuna rice cooker, kuna food processor, kuna hivyo vitu vyote tumejiachia. Sasa kazi zimepungua, tunakaa idle. Kama tuko idle muda mrefu, of course hatuko idle, tuko busy na vitu vingine. Tumehamisha yale mambo ya muhimu, tumeacha, tunafanya mambo ambayo ni muhimu lakini si kwa kipaumbele hicho. Tumsifu Yesu. Hii unaona mtoto anamtukana baba yake, ukiona hiyo mara 100 itakuwa sehemu ya maisha yako. Uko hapo? Unaona mwanamke anamtukana mume wake, ukiona mara 100 na wewe utamtukana wa kwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Ukiona msichana anajiuza na unaona kila saa kwenye kila ukifungua simu yako, kila ukifungua simu yako, na wewe ukipata shida kidogo tu unasema yani inakuja tu kwamba ni kitu cha kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema moyo wa mtu eh? Yes. Yaani ukiona anasema mtu mwema ni Luka 6:43 mpaka 45. 45 nadhani. Angalia Luka 6:45. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa mema. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa maovu. Teknolojia imetusaidia kuona vitu vingi sana. Hivi unafikiri hayo mauaji unayoyaona kila siku, unaona watu wanatupa watoto chooni, unaona mtu mchumba wake kamkosea anamchoma kisu, unaona mama mme wake kamkosea anajifungia huko na yeye anajiua. Unaona kila siku hazina ya moyo wako, na haupati nafasi ya kusoma neno la Mungu, kuendelea kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako, na wewe utaona ndio maisha hayo yaliyojaa moyoni ndio yatakayotokea. Tumsifu Yesu Kristo. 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 Kwa hiyo teknolojia imekuja imeweka vitu huku ndani, unakuta mama ulikuwa mpole siku zote, ghafla kwa sababu umesikia kuna watu wanahubiri kama hivi tu, anakuambia mwanamke, mwanaume asikuletee za kuleta, pesa zako sio zake. Nani kasema? Nani kasema? Kama pesa zako sio za mme wako, sasa ni za nani? Ni za jirani? Ni za ndugu wa ukoo wako? Ni za kusaidia kanisa? Kanisa si linaanzia nyumbani? Mama uliyeko hapo, kwa nini umesoma na umetafuta biashara ukapata pesa, kama hizo pesa tunahubiriana kwamba sio za mume wako? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua inatia uchungu, sijui kama na nyinyi inawatia uchungu. Na inawezekana we ni binti umepanga kabisa kwamba hata mimi nasoma lakini hela yangu sio ya mume wangu. Wanaume wameacha nafasi yao, sasa watulio. Wewe unatakiwa na hela zako hizo uende ukamsaidia mume wako kukaa kwenye nafasi yake katika kujinyenyekeza, upole na kumwambia Mungu. Unajua ukikaa kwenye nafasi unakuwa na uhalali hata wa kumwambia Mungu kitu, sio? Mungu umenipa huyu ndio mchumba kweli, unanipa, mbona hana kazi? Mungu anakuambia mbona wewe nimekupa hela za nini zingine unataka? Mume wangu, lakini mbona huyu hata tukiongea naona pointi zake kama zinasema wewe una pointi, ndio maana nimekupa akili nyingi. Ukikaa na Mungu vizuri atakwambia, atakusimulia, atakufundisha, atakuonyesha. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukikaa vizuri kwenye nafasi, tunamuinua mume wako taratibu taratibu, atafika mahali. Unajua wanaume wanaambiwaje? Muishi na wake zenu kwa yes, pesa za mama, baba anaishi vizuri na mke wake kwa akili hizo hizo pesa, kwa sababu nyie wote ni mawakili. We mama ni wakili wa mambo ya Mungu, ni wakili wa hizo fedha na mali umepewa utumie kwa faida ya wengine. Sasa sembuse wengine, sembuse mme wako. Tumsifu Yesu Kristo. Sisemi kwamba wewe binti sasa umepata mchumba unaanza kumlipia kodi ya nyumba. Huko hapo mchumba sio mume. Tumsifu Yesu Kristo. Usimtunze kijana eti kwa sababu nimesema kwamba pesa zako zinaweza zikatumika kwa familia. Mchumba sio mume. Amen. Dada Marcia alisema kitu hapa, sijui ni yeye ama nimesikia wapi, kwamba unatoa mahali kwa ajili yake. No, hatujasema hivyo. Apambane walau apate mahali, eh? Kwa sababu mkigombana, jamani, mbona atakwambia kwanza wewe umejioa mwenyewe. Mimi hizo kesi nishaamulia siku nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Nishaamulia hizo kesi nyingi, anasema kwanza umejioa mwenyewe. Mimi nilikuwa napotezea potezea, sio kwamba sikuwa na hela. Uko hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi tunaweza kujadili, lakini hiyo ni mojawapo ya utandawazi, teknolojia, mafanikio. Haya mambo ya kisasa yanatufanya tuweze kuhama kwenye nafasi. Ukifungua redio unasikia mama mwenye sauti kubwa, ana ujasiri, Mungu kamjalia karama ya kuongea, anakuambia mwanamke, pesa yako sio ya mume wako. Siku hiyo nilienda kwenye kitchen party, nilisikia uchungu sana. Anasema pesa yako, eneo la uchumi. Sasa huyu mama akachukua kikaratasi, huwa tunachukua vikaratasi. Pesa yako ni mwiko.
Mume wako asiguse pesa yako. Inawezekana mume wako ni wale ambao wanasaidiwa na Bwana, alimuona toka mbali. Yeremia 31:3, mtafutie mama. Mungu alimuona toka mbali, akajua huyu kijana huyu aliteseka katika utoto wake, atachelewa kupata akili, atachelewa kujitambua, atachelewa kuwa na akili hata kufanya business na kusoma, atakuwa na uelewa mdogo. Sasa unataka Mungu amkutanishe na mwenzie wa namna hiyo? Inawezekana Mungu anataka ukutane na huyo ili umkamilishe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio msaada wenyewe. Mume wangu huwa tukibishana bishana hapo, ananiambia sasa, wewe unataka ukija kufika mbinguni ujivunie nini? Ujivunie nini? Kwamba ulikuta tu mume wako yuko kila kitu okay, unachotaka okay, unachotaka okay. Utajivunia nini mke wangu? Eh? Wewe utajivunia nini wewe binti? Umesoma, una elimu au hujasoma, una biashara zako. Mungu kakupa karama ya kutangaza biashara yako, unauza mitumba, unauza tisheti, unauza chips, unauza keki, sijui whatever. Mungu akakukuza, ukagundua business ideas kibao, ukapata pesa. Unachelewa kuolewa kwa sababu kila wanaokuja hawana uwezo. Mungu aliwatazama. Naomba utusomee dada Marceli ama dada hapa. Tusomee Yeremia 31:3.
Yeremia 31:3. Bwana alinitokea zamani,
Bwana alinitokea zamani, alimtokea huyo kijana ambao utakutana naye au mume atakayekuoa.
akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele,
Nimekupenda kwa upendo wa milele. Kwa mfano labda ingekuwa ni mtu labda John, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ehe.
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu amemvuta huyo kijana kwa fadhili zake, kamvuta hapa kwenye madhabahu ya CCCF, kamvuta sijui Emmaus, sijui kanisani kwako, amekupenda kwa kutoka ndani. Anakuambia dada, mimi nimekupenda. Unamwangalia kwa namna hiyo. Kuna watu wengi wamepoteza wachumba wao. Binti uliyeko hapa, usikubali kupoteza nafasi yako. Jambo la kwanza, mtu akikwambia anakupenda, kuna njia nyingi. Mwambie ngoja na Mungu aniambie na mimi. Ngoja Mungu aniambie. Nina hakika ukikaa kwa uaminifu mbele za Mungu utasikia amani. Wewe unataka mtu ambaye ana hela lakini utasikia amani ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo usipoteze muda wako. Yaani kama una mapesa yako ya kutosha, wewe ujisikii vizuri, baadaye unamwambia baba, sasa mwaka huu tupange malengo. Haya, chochote alichonacho labda Mungu akiwajalia. Chochote alicho labda yeye anayo asilimia labda 30, wewe una asilimia 70, mkaweka pamoja, mkafanya mambo yenu. Wanaume nao watafundishwa vya kwao, hata akiwa na hiyo asilimia 20 au 10, kuna mambo atatakiwa akufanyie. Si ndio jamani? Kuna mambo wao watafundishwa, kuna mambo atatakiwa akufanyie kama mwanaume. Lakini kwamba nani kaleta hela nyingi nyumbani na zifanye nini, hiyo sio kazi yako. Natamani tu tutafakari, kama umepewa pesa zako zote utazipeleka wapi? Hilo swali litembee katika akili yako wakati unaendelea kufikiria namna ya kukaa kwenye nafasi ya kumsaidia mwanaume huyu ambaye Mungu alimleta duniani akaona hafai bila wewe. Kwa sababu aliposema amsaidie, inawezekana alikuwa anamaanisha amsaidie vitu vingi katika chochote alichopungukiwa, kama ni maarifa, akiwa mgonjwa, akiwa hana pesa, akiwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo kigezo cha kwamba huyu ana akili ama hana sio kigezo cha kupata mtu wa kuishi naye. Kama wewe ni msaidizi, na maana tena ufurahi kwamba Mungu umenipa nafasi ya kumsaidia huyu mtu. Nilikutana naye hana kitu, leo ona mume wangu anaheshimika. Ona huyu kijana nilikutana naye. Huo ushuhuda utawabariki watu wengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama uko hapa, hebu nenda tena umpigie simu, aro hivi ulikuwa unasemaje siku ile? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine ni ujinga. Ujinga ni kikwazo. Ujinga ni kikwazo. Ujinga ni kikwazo. Ujinga pamoja na upumbavu ni kikwazo cha kukaa kwenye nafasi. Mithali 14:1 na Mithali 14:15. Naomba unisomee ukiwa umeipata. Mithali 14:1.
Mithali 14 Mungu inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
Hapo hapo kwanza, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Hapa amesema mwanamke, hajasema mke. Amina. Kwa hiyo popote ulipo ni nyumbani, ukiwa na hekima utajenga. Amina. Inayofuata,
bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nyumba inaweza ikawa ni mwili wako. Nyumba inaweza ikawa ni wewe mwenyewe. Wewe ili uishi maisha mazuri unahitaji kupata partner, pengine kama wewe sio sister, kama hautakuwa mtaa mwili mmoja, utakuwa mwili mmoja ambao ni kama ni nyumba basi ni gorofa nzuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa na akili utaijenga hii nyumba, na ukiwa na mjinga na mpumbavu utaibomoa kwa mikono yako mwenyewe. Baba mmoja ni mtumishi wa Mungu anaitwa nakumbuka jina la Masawe ambalo yeye mwenyewe hapendagi kulitumia, Mwalimu Dede. Alitufundisha na mimi siku ile nilitoka na kitu. Shangilie Yesu. Alitufundisha kwamba unapokuwa uko na mme wako, unaposema mme wako labda akafanya kitu fulani, unasema ili likatili, unakuwa umembandika bandiko hapa la likatili, umemuita jina. Amen. Unasema mchoyo. Yaani hata mwanaume akikwambia wewe vile vile, mwambia huyu likatili, ni choyo, sijui nini, hana akili, unambandika. Walitufanyia demonstration hapa, walichukua tu vikaratasi, walikuwa wanambandika, wanabandikana, na mwanamke naye anamtamkia mume wake anabandika, na mwanamke anamtamkia mume wake na vice versa, wanabandikiana. Uso ulijaa vikaratasi, walikuwa macho hayaonekani wala pua haionekani iko wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kinywa hiki ambacho tumepewa ili tukitumie kutamka baraka, kutamka unabii kwamba mume wangu una akili, wewe hakuna mwanaume kama wewe hapa duniani. Amina. Kwa sababu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Badala ya kusema mwanaume kusema mke wangu wewe ni mzuri, ni mrembo, anaambia lijinga, sijui kwanza upendezi, mara una tumbo kubwa, vitu kama hivyo. Tafuta ambariki, hamuoni, anakutana tu kitu kimezibwa hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Alitufundisha siku hiyo tuweze kutoa hayo madude, na mimi sikuwa nimepona, na mimi nilijua kuna makaratasi nimembandika mwenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, mama uliyeko hapa umembandika mume wako makaratasi mangapi? Ndio kazi uliyotumwa na Bwana? Alikwambia ukambandike majina mengine? Mungu amempa jina zuri, wewe unaenda kumuita ni katili. Kwa hiyo na mimi nime experience, kadri unavyomuita hivyo anazidi kuwa mbaya zaidi, anazidi kuwa mbaya zaidi. Hata mtoto. Wakina mama mpo? Kuna wengine hapa ni wamama mna watoto, wengine ni wadada mnawalea watoto huko nyumbani. Majina mabaya unayomtamkia mtoto huyo unayemlea, unaumba, unaharibu, unafunika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo badala ya kujenga unabomoa kwa mikono yako, kwa midomo yako michafu ambayo Mungu alikupa uitumie kubariki, wewe unalaani. Kristo tumaini letu. Hebu tusome Efeso 4:25 tuone Mungu anasemaje kuhusu habari ya kuishi pamoja. Yaani tunatakiwa tuishi vipi? Efeso 4:25.
Na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Nilitaka hapo, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Tena
Mwe na hasira, ila msitende dhambi.
amina, muwe na hasira ila msitende dhambi. Yaani mtoto amekosea, unaanza kumpa maneno kibao kibao, Kumbuka ni kiungo chako. Si tunasema sisi ndio kanisa, si ndio? Sisi kwa umoja wetu ndio kanisa. Na kanisa si ni mwili wa Kristo? Ehe. Hivi wewe viungo vyako hivi ulivyo navyo unaweza kuwa unavidhalilisha namna hiyo?
Kuna mahali ameambiwa, mimi nilikuwa naambiwa nina kichwa kibaya kina mapembe nikiwa mdogo, baadaye nimekuwa kuwa, nilikuwa nanyoa panki fulani hapa na bakiza bakiza ili hicho walichoniambia kipo kisionekane. Tumsifu Yesu Kristo. Ili watu wakiniona waone nina kichwa kizuri. Hao watu waliokuzunguka, uko una nafasi ya kusaidia kujenga kanisa zuri, kuwatamkia maneno mazuri. Mimi nilivyojifunza hivi kwa kweli sijui kama wewe sijaikutana nawe. Napenda kumwambia mtu kitu kizuri. Napenda kama sijai kuambia nitaanza leo. Kumwambia mtu nakupenda, wewe ni mzuri, kwa sababu ni mzuri kweli. Nawaambia wanafunzi wangu kwamba kwa sababu hatuambizani mambo mazuri, basi hata adui akija akikwambia we mzuri unaondoka naye. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina mama sisi tuungane, wale watoto tunaowalea, akikosea muonye, akifanya vizuri mpende, mwambie maneno mazuri. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu huyo mtoto ni kiungo katika mwili wako, mwili ambao ni kanisa. Nafasi yetu ni kusaidia ulimwengu, kumsaidia Adamu sana na upendo wa baba. Lakini sasa kama wababa hawana nafasi, wewe mama uliye karibu na mtoto unaona kabisa upendo, mkumbatie, mtie moyo, mtetee kwa baba yake, kuhusu baba yake. Anaweza kusema baba hata nijali, mwambie hapana mwanangu, babako anakupenda sana, ndio maana hapatikani, anatafuta pesa kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna rafiki yangu mmoja, sio mmoja, wako wengi, ni watu ambao tunakutana katika huduma, yani katika kuhudumiana. Anasema mimi mume wangu ni mpumbavu kabisa, mpaka na wanangu wanajua na nimewaambia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mume wako ni mwili wako ujue. Mume wako ni mwili wako ujue. Na mimi katika kuishi nimegundua ya kwamba mtoto asipomheshimu baba yake hawezi kufanikiwa. Unaamini hilo? Fungua Yoshua bin Sira 3. Yoshua bin Sira 3. Nadhani kuanzia mstari wa kwanza. Natamani kusoma haraka haraka nikiipata. Yoshua bin Sira, atakayeipata mapema atanisaidia. Nitasoma kama cherehani. Anasema, wanangu, mnisikilize mimi baba yenu na kutenda kama haya ili mfanikiwe. Mstari wa 3. Amheshimuye baba yake anafanya upatanisho wa dhambi, naye amtukuzaye mama yake huweka akiba iliyo azizi. Amheshimuye baba yake atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku za kuomba dua atasikiwa. Wewe mama umeharibu watoto wangapi wa Mungu? Umetengeneza watu wasiofanikiwa wangapi? Uko hapa watoto wako hawafanikiwi, kumbe uliwafanya wamchukie baba yao. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba kwa nini baba anafanya hivi? Unaambia unajua baba anakupenda. Mimi nimeumia hapa ananigombeza. Mwambie baba anakupenda kiasi kwamba yaani ulipoumia hivi anachanganyikiwa. Anaona sasa itakuwaje mwanangu ameumia. Kwa hiyo anapata hasira, sio kwa sababu hakupendi. Baba mbona hatupi hela sijui nini? Unamwambia sasa hivi hajapata, lakini hizi si zipo hapa. Sio lazima useme uongo, kuna namna unaweza kumtetea mwenzio, hata uonyeshe heshima unavyompenda. Ukimchukia babako, watoto wanajua wanampenda sana mama. Kile mama unachofanya ndio anakiona ni sawa, si unakaa naye muda mrefu. Kwa hiyo hebu jiulize, tumewaharibu watoto wangapi? Yoshua bin Sira anasema hao ni wakaidi kwa familia zao, wametokana na wamama ambao waliwafanya wasiwaheshimu baba zao. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya ufanyalo, hakikisha mtoto wako anamheshimu, anampenda, anamtii baba yake. Haijalishi kafanyaje. Ukiona baba amezidi, nenda magotini. Mungu, ulisema huyu ni kichwa. Ona hata watoto wanaona kwamba baba anafanya vituko. Mungu nisaidie. Kuna binti mmoja alinifuata akisema, Mama Clara, wanasema baba yangu eti yuko hivi na hivi. Ni kweli mtoto ana uchungu mkubwa. Amesikia baba yake anasema mambo mabaya. Sasa mimi huwa nakaa sana karibu na Baba yake. Ina maana wewe ukikuta baba mmoja yuko uchi, utaenda kuwaita watoto wake wamuone akiwa uchi? Si wewe utamfunika ili asiaibike mbele ya watoto wake? Nikamwambia mwanangu, usiwe na wasiwasi. Si hata kama yeye anakumbuka, alikuwa bado binti mdogo. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, hauwezi kupendwa na mtu yoyote. Hao wanaosema hivyo kuna mahali hawajaelewana naye. Na kweli yule baba hakuwa mbaya kivyo, ila yuko strict, amenyoka hivi, anatumia sheria zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kuna kitu tunapata jamani? Kuna kitu unapata mama? Katika haya yote tunayojadiliana, umepata wewe ni wapi unakuwa unashindwa kukaa kwenye nafasi? Au nyewe wenzangu wote mko kwenye nafasi? Amina.
Amina.
Hebu tuone mahali pengine kikwazo kingine ambacho kinatufanya tuhame kwenye nafasi. Dada Marcia jana aliongea kuhusu habari za utu wa kale, kwamba wewe ulikotokea tokea huko, leo hii umeanza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna vitu unajua vinatakiwa viende hivi, wala hufanyi hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitu kibaya kama unajua unatakiwa kutembea hivi na watu wote wanajua wewe ni mtu wa Mungu, alafu katika nyakati fulani unafanya kinyume. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanasababisha. Naomba tusome Rumi 7 kuanzia mstari wa 19 mpaka 20.
7:19 hadi 20.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Amen. Lile zuri unalotakiwa kulifanya, umejua kabisa ili kukaa kwenye nafasi natakiwa niwe mtii. Ili kukaa kwenye nafasi natakiwa niwe mpole, niwe mnyenyekevu, nifanye hiki na kile. Lakini unakuta tu lile jema. Mtume Paulo anasema pamoja na ile upendo mkubwa kwa Yesu, baada ya kumpokea, baada ya kuona alivyokosa huko, aliua kanisa, upendo wa Paulo ulikuwa ni upendo mkubwa sana kwa Mungu. Pengine anatuzidi wengi wetu hapa. Lakini alikuwa anapambana, anataka kufanya jambo fulani, hawezi. Juzi nilikutana na clip moja ya mtu mmoja anaitwa Joyce Meyer. Kuna watu wanamjua Joyce Meyer? Amen. Kama kuna watu wamejeruhiwa duniani, yeye ni mmoja wapo. Joyce Meyer ni binti ambaye alifanyiwa ukatili wa jinsia na baba yake, na akagundua mama yake pia amejua, lakini hata amtetee. Imagine unaona unafanyiwa ulawiti, si whatever kilifanyika, alafu hata mama yako amejua, ukafikia atakutetea, hajakutetea. Utajisikiaje? Utakimbilia wapi? Yule dada alikuwa na majeraha, hata amekutana na Yesu amemsumbua mume wake na mahasira yake na kiburi, madalili yote yale ya mtu mwenye majeraha. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu alipompokea Yesu, amempenda Yesu, anatamani kuishi kama Yesu anavyotaka. Alikuwa desperate, tunaweza kusema kwa lugha ya Kihaya. Alikuwa desperate. Mwambie mwenzio alikuwa desperate. Yes, yani alikuwa amejidhatiti kwamba lazima huyu Yesu niishi anavyotaka. Naomba usome ile neno inatoka wapi? Njoo kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Ile anasema kwamba maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, si ndio hiyo? Tuambie. Mjifunze kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, si ndio? Hilo neno wote tunalijua, eh? Mjifunze kwangu, njoni kwangu. Hata yeye alikuwa anataka kulifuata hilo neno. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hapo anakuja kusema nira yangu si nini, si ndio, eh? Sasa Joyce Meyer, kama mimi na wewe, una tamaa ya kumfuata Kristo, unatamani kuwa mpole na mnyenyekevu kama Yesu. Alafu akaja akasoma neno katika Yeremia ambayo inaongelea kuhusu nimekula kitabu, sijui nitakumbuka hili neno.
Kuna mahali Yeremia anasema anakula kitabu au neno la Mungu gombo.